Msingi mkutano wetu wa siku ya leo ni matokeo ya mkutano tuliofanya jana wa uzinduzi wa mpango kabambe wa sekta ya uvuvi kwa nchi yetu. Mpango kabambe huu wa miaka 15 ijayo, na siku ya leo kimsingi tunakutana na wadau wa maendeleo. Wadau hawa wa maendeleo, tunachohitaji kutoka kwao ni ile ahadi ya kwao hasa kwamba kutokana na mpango tuliowasilisha jana na maeneo yote ambayo tumeyaainisha kwenye mpango, ni maeneo yepi hasa wao kama wadau wa maendeleo wanaweza kutusaidia ili tuweze kutekeleza mpango ule bila kukwama popote. Kwa hiyo msingi mkubwa wa mkutano wetu siku ya leo ni huo, kwamba tukutane na wadau wa maendeleo, tuwaoneshe fursa ya kiuwekezaji, fursa ya kutusaidia kifedha kwenye sekta ya uvuvi, alafu sasa tusikilize kutoka kwao kwamba wao wangeweza kushika eneo lipi hasa. Kwa hiyo ndio msingi wenyewe hasa. Sasa mpango kabambe unahitaji fedha, unahitaji rasilimali watu, unahitaji vifaa pia, lakini unahitaji miundombinu ili kuwezesha mpango huu sasa uweze kutekelezeka vizuri. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunayaweka wazi siku ya leo kwa wadau wetu wa maendeleo.
Labda katika vile vipaumbele vyenu katika swala la utekelezaji wa mpango huu, Mheshimiwa Waziri, ni maeneo gani hasa ambayo mnaona ni priority kwenu kwa kuanzia hao wadau wasaidie?
Mpango wetu kabambe umegawanyika kwenye maeneo mawili: uvuvi katika maji ya asili na uvuvi wa katika ambao tunaita sisi tunaita ufugaji wa samaki, lakini kwa kweli ni uendelezaji wa viumbe maji ambayo tunaita ni kwa kizungu aquaculture. Maana yake uvuvi wa vizimba, uvuvi kwa kutumia mabwawa na uvuvi kwa kutumia malambo tuseme. Kwa hiyo umegawika kwenye maeneo hayo mawili. Kwa hiyo tungependa wadau wetu watusaidie kwenye hayo maeneo mawili. Sasa kwenye maeneo hayo mawili kuna vipaumbele ambavyo tumeviweka kwenye kila eneo. Kwenye eneo la uvuvi wa maji ya asili tumeweka eneo la miundombinu, ndio eneo la msingi ambalo tukipata msaada, tukisaidiwa, itatusaidia zaidi, kwa maana ya tutakuwa na mialo, tutakuwa na masoko, tutakuwa na bandari ya uvuvi. Ili tukiwa na hivyo vitu tutakuwa na vyumba vya ubaridi. Naona tukiwa na hayo maeneo yatapunguza sana upotevu wa rasilimali za uvuvi zinazovuliwa. Kwa sasa upotevu wa rasilimali za uvuvi zikivuliwa ni 40%. Sasa hicho kiwango ni kikubwa sana. Sasa miundombinu ya uvuvi ikiboreshwa itapunguza hilo tatizo na pengine kuliondoa kabisa. Kwa hiyo hilo ni eneo mojawapo kwenye uvuvi wa maji ya asili, lakini eneo lingine kwenye uvuvi wa maji ya asili ni swala la vifaa vya kuvulia, ikiwa ni pamoja na nets, ikiwa ni pamoja na maboats na kadhalika na kadhalika. Sasa eneo hilo pia ni eneo la kipaumbele. 95% ya samaki tunaokula wanavuliwa na wavuvi wetu wadogo wadogo. Nilisema jana, wavuvi wadogo wadogo ambao wanatumia vifaa ambavyo kwa kweli vina kiwango cha chini. Kwa hiyo tungependa kwenye mpango kabambe huu vifaa vya wavuvi wetu viweze kuboreshwa ili waweze sasa kwenda kwenye kuvua kwenye kina kirefu zaidi, hasa upande wa bahari.
Upande wa Ziwa Victoria hakuna tatizo kwa sababu Ziwa Victoria lina kina ambacho ni kifupi. Kwa hiyo mtumbwi na nini vyote vile bado vinaweza ukapeleka ukavua. Lakini upande huu wa bahari nahitaji kwa kweli vifaa vitakavyokuwa ni bora ambavyo vinaweza vikaenda umbali mrefu.
Wakatupa changamoto ambazo wanaziona kwamba mpango ukijielekeza huko tutakuwa tumepunguza hizo changamoto za sekta ya uvuvi na kuifanya sekta yetu iweze kutoa mchango mkubwa zaidi kwa taifa. Itaongeza uzalishaji wetu ambao sasa hivi tunazalisha kama tani 490,000 hivi angalau katika malengo yetu kufikia mwaka 2025 26 unapoisha ule mpango wa tatu wa maendeleo tuwe tumefikia tani 600,000. Lakini katika huu mpango tunaoendelea nao mpaka mwaka 37 tunatakiwa tuwe tumefika mbali zaidi, na kuwe na viwanda, tuwe na wavuvi wazawa ambao wanafanya kazi kule bahari kuu, deep sea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna masuala mengi tunaangalia masuala ya masoko na vitu kama hivyo. Lakini sasa huu mpango unagharimu hela nyingi. Kwa mwaka wa kwanza tu huu kunatakiwa kama bilioni 311 katika sekta zote mbili, uvuvi kwenye maji asili na uvuvi kwenye ukuzaji viumbe maji. Kwa hiyo serikali imetoa hela nyingi sana. Kwa mfano mwaka huu tukichukua, maana utekelezaji wa huu mpango, mambo mengi yaliyoko kule kwenye mpango ni pamoja na bandari ya uvuvi. Ukichukulia tu mradi wa mwaka huu wa bandari ya uvuvi unachukua bilioni 266 ambazo zinatoka serikalini. Kwa hiyo serikali imeshawekeza hela nyingi tu. Lakini tukasema serikali haiwezi kufanya kazi pekee. Inabidi sasa tuwashirikishe wadau. Kwa hiyo hii session yetu ya leo au mkutano wetu wa leo, nia yake ni kwamba kuwaeleza wadau mbalimbali wa sekta ya uvuvi na development partners hawa, kuwaeleza kwamba tuna hiyo mipango miwili, na kwenye mawasilisho ambayo yatatolewa sasa hivi wataelezwa kila area, maana ule mpango una maeneo makuu 8 kwa upande wa uvuvi na maeneo makuu 9 kwa upande wa ukuzaji viumbe maji. Kwa hiyo kwenye ili wasilisho litakalotolewa sasa hivi na Profesa Mgaya, tutawaeleza kila mmoja tunataka kufanya nini, na wadau wataweza kuona kwamba kila mdau ana area yake ambayo au ana eneo lake ambalo anataka kujikita, au kwa hiyo wataona, watachagua ile maeneo ambayo wanafikiria kwamba wanaweza wakawekeza, wakasaidiana, wakapatana na serikali katika kutekeleza huu mpango.
Lakini nyinyi kama serikali labda mmejiwekea target gani kiasi kwamba wadau wafikie kiwango gani cha supporting kwa maana?
Wakiweza kumachi karibu sawa na zile hela za serikali, na sio lazima waanze mwaka huu. Mwaka huu kama ninavyosema bajeti yetu ni kama bilioni 3, serikali ishatoa pasenti kubwa sana, lakini mpango ni wa miaka 10.